Jeshi la Irani kupitia televisheni ya taifa hilo hatimaye imekiri kudungua kimakosa ndege ya abiria ya Ukraine siku ya Jumatano. Taarifa ya jeshi hilo inaeleza kuwa mkasa huo umetokana na makosa ya kibinadamu baada ya ndege hiyo kupita karibu na eneo nyeti inayomilikiwa na kikosi cha mapinduzi. Maafisa waliofanya kosa hilo wataadhibiwa, taarifa hiyo imeeleza. Irani awali ilikanusha vikali taarifa ya moja ya makombora yake iliyoangusha ndege hiyo karibu na mji mkuu wa Tehrani. Watu wote 176 ndani ya ndege hiyo walipoteza maisha. Marekani, Kanada zilidai kuwa taarifa za kijasusi walizonazo zinaonyesha kuwa Irani iliondosha ndege hiyo kibahati mbaya na moja ya makombora yake. Kuanguka kwa ndege hiyo kulitokea saa chache baada ya Irani kushambulia kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraki kwa makombora ya masafa marefu. Vyombo vya habari vya Marekani vinadai kuwa Irani ilidhani kuwa ndege hiyo ilikuwa ni ya kivita ya Marekani. Irani ilirusha makombora kwenye kambi za Marekani Jumatano kama sehemu ya kisasi chake baada ya Rais Donald Trump kuagiza shambulio la anga lililomuua Jenerali Qasim Suleimani wa Irani. Kanda ya video iliyonaswa na gazeti la New York Times ilionyesha jinsi makombora yalivyokuwa yakipita katika anga la Tehrani baada ya kulipuka ilipokutana na ndege. Rais Donald Trump alisema siku ya Alhamisi, "Nina mashaka juu ya kuanguka kwa ndege na inawezekana kuna mtu amefanya makosa makubwa." Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman. Maoni yako ni sukari.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.